Harmonize ni kioo cha jamii, ni mfano kwa wasanii wa kibongobongo wasiojitambua. Unasoma sijui wanatakiwa waige. Watake wasitake, anayofanya mtoto ni makubwa hatujai kuona hapa mjini. Toka mziki uanze hatujaona sisi. Baada ya Yanga Harmonize.
Eh?
Baada ya yani Yanga baada ya kuwakosha watu ndo Harmonize. Kwa hiyo Yanga na Harmonize sehemu moja. Ndo aliobakia mjini hapa. Dunia mzima finali imeangaliwa na watu wawili tu, Yanga na wale Adhala. Jana.
Unaangalia PTV Tanzania.
Harmonize alipiga show Dallas Marekani kwa mara ya kwanza kabisa. Harmonize alionyesha tabasamu kubwa kweli kweli jinsi gani.
Toa neno kwa mara ya kwanza. Kwani ameenda leo yule? Hesabu show ya ngapi hii inaenda?
Harmonize katimiza mwezi mmoja Marekani.
Hesabu show ya ngapi?
Leo tarehe 29 ndo Harmonize katimiza show, katimiza mwezi mmoja Marekani.
Marekani. Anatumia dola huyo, si ndio?
Mwezi mmoja Harmonize katimiza Marekani. Inaashiria nini kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Tunarudi hapa mwezi wa 7. Yeah. Mimi kwangu mimi bana Harmonize bana, labda tu niseme yani nimemaliza jinsi ya kuongea. Yani sina, yani siwezi kumzungumzia. Ananikosha, anatukosha Watanzania, anawakosha mafans, anakosha kila roho ya mtu hapa mjini. Baada ya Yanga Harmonize.
Eh?
Baada ya yani Yanga baada ya kuwakosha watu ndo Harmonize. Kwa hiyo Yanga na Harmonize sehemu moja. Ndo aliobakia mjini hapa. Dunia mzima finali imeangaliwa na watu wawili tu, Yanga na wale Adhala. Jana. Dunia mzima wazungu nao wamekasirika huko. Na sisi huko Tanzania mzima tunamwangalia Harmonize anapiga show kule. Wengine wanasema bar, wengine wanasema chooni, wengine wanasema jikoni, utajua wewe. Sisi tunajua tuko Marekani,
Jamaa kapiga show kwenye baa huyo.
utajua wewe. Chooni utajua wewe. Gengeni utajua wewe. Chumbani utajua wewe. Sisi tunachokijua Makonde yuko Marekani, anatumia nini? Dola. Na anakusanya nini?
Dola.
Dola. Anatoa video wapi? Dola. Kila kitu kule hela. Kachukua point 3 zingine juzi. India tulipigwa za uso. Lakini hapa Marekani hapa.
Kule Indiana.
India kututoka kule draw.
Pale ni Marekani lakini sehemu inaitwa Indianapolis.
Wapi?
Marekani hiyo.
Kwani salienda India babu?
Kule kule ndio Indiana Marekani hiyo hiyo.
Marekani eh? Ah.
Ila ni majimbo tu yale.
Ndio unajua kwamba Marekani kubwa. Kwamba kuna watu wanaenda kupiga show Kimbiji. Makonde mpaka pale pale katikati ya jiji. Anatingisha. Kwa hiyo kwangu mimi bana siwezi kumzungumzia Harmonize. Harmonize bonge la dudu jeusi. Yaani siwezi yani kwa sababu kila siku ninapomzungumzia naonekana mimi naongea sana. So anaona waende wao wakapiga jikoni.
Waende wao wakapiga show pale.
Wakapiga wao show. Lakini Makonde yuko pale. Kwanza yuko happy. Ana marafiki kibao. Sawa bana, ana mafansi kibao. Anaishi kama yuko da. Ndio msanii mkubwa utakuwa uishi vile. Usiishi kwa kutiatia huruma.
Kwamba muda wote huko Bongo.
Bongo kwa vipi? Usimuone mwanaume mwezi mmoja anamaliza. Wewe umeendelea kuchungulia umerudi hapa. Kaa, tumia hela. Tumia pesa. Sisi mnapata hela. Sisi tunawasupport, tunawapa hela au sio bana? Tunaingia kwenye mabando humu, tunaangalia angalia music nini fresh. Baada ya mwisho wa mwezi mnachukua mamilioni mamilioni huko. Nendeni mkakae Ulaya na nyinyi muonje kidogo utamu.
Sio Harmonize tu.
Sio Harmonize peke yake. Nyinyi kila siku mna nendeni Ulaya mkale utamu hata mwezi. Chukua mtoto wako, chukua mpenzi wako bana, mwezi mzima tukaishi Ulaya kwanza. Na huko Ulaya somo jifungie tu hotelini, tuwaone mnatembea. Beach mko tunawaona mnakula bata, mara mmevaa vipenzi, mara mna bengi, mara mko club, mara mnajua zile. Sio nenda Ulaya hatukuone kwenye media. Hatutaki. Tunataka tukuone kama Harmonize anachokifanya. Hamna tunaona.
Kwa hiyo kuna
Kipo tunaona. Hamna tunaona. Kipo tunaona. Iko baa tunaona. Iko chumbani tunaona. Iko jikoni tunaona. Ndio tunavyotaka sisi. Sasa wewe unaenda kula honeymoon rafiki yangu uko chumbani tu honeymoon yao mnakula na nyinyi wawili tu.
Niko Marekani mimi.
Niko Marekani mimi. Mko chumbani?
Hatukuoni.
Hatukuoni. Marekani baba, nenda Miami, Florida kama anavyofanya Mnyamwezi. Mara iko Miami, mara iko Florida, mara iko Dallas, mara sijui iko wapi, mara iko Texas, mara iko wapi. Yaani kama iko au sio bana? Ndio tunavyotaka sisi. Msiende chonde chonde wasanii wetu. Msiende Marekani mkajifungia hotelini, hatutaki. Sisi mafans wetu tunataka tuwaone mna bang. Umeelewa sijui? Ndio tunavyotaka sisi. Sasa umeenda kule unaona baridi kadi ngano mpaka vaa koti kubwa na mvua zi Nenda ka enjoy maisha. Ukiona Marekani mbali, basi nenda basi hata Kenya hapo. Ukakaa kidogo na wale waliofulia kina Jagwa. Ukapiga piga nao story kidogo. Au sio bana? Unaenda Uganda kidogo, unaenda na kina Chameleone wenye marenji yao mjini, au sio bana? Unaenda kidogo pale kwa Paul Kagame alivyomchukua Harmonize mtoto. Paul Kagame hana noma na Watanzania. Ukienda pale anakupa hadi nini ile anasema Harmonize anayo nini ile?
Amechukua uraia.
Hiyo hiyo.
Kwa sababu amejua mimi na mtoto hapa. Unaelewa? Ameenda kuchukua uraia mwanaume. Akitaka anaweza kama miezi miwili mitatu, mwaka umuulize. Ikiisha analipia. Si ndio? Ndio ujanja mjini hapa. Wewe muda wote uko Kariakoo hapa. Kariakoo, hapo Kariakoo hapa. Hatutaki mambo hayo. Wasanii sasa hivi mmesha improve mambo yenu. Kwanza mna hela. Acheni kutuekea wanawake bana, sisi tumeshachoka bana. Wanawake wenyewe hata kuoga kwenye waoge vizuri, wanaoga na sabuni ya Dettol. Au sio bana? Nendeni mjini mkafanye maisha, mkawatamanisha watoto wa kike. Mimi nina hela mimi nina hela, upo Kariakoo tunanunua wote sandoza bukubuku. Wewe vipi bana? Muangalie Mnyamwezi. Yuko shopping, unaona kabisa anakupiga shopping. Au sio bana? Ndo usanii. Sasa usanii tunapigizana pigizana kelele hapa Kariakoo. Hapa faida machawa tu. Waige kwa Harmonize. Mimi ninaongea tena, mtake msitake, wasanii wa kibongo, haswa nyinyi mnajitafuta, igeni kwa Harmonize.
Harmonize ni dira.
Kumbe unaelewa? Saa inafanya hivi. Haidanganyi, saa 6, saa 6, saa 7, saa 7, sio paka sio paka upeleke mbele upeleke nyuma, tutaki mambo hayo. Harmonize ni kioo cha jamii, ni mfano kwa wasanii wa kibongo bongo wasiojitambua. Unasoma sijui wanatakiwa waige. Watake wasitake, anayofanya mtoto ni makubwa, hatujia kuona hapa mjini. Toka muziki uanze hatujaona sisi. Wewe msanii gani ametoka ameondoka Marekani miezi miwili hapa? Alafu unamuona kabisa na benge. Kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Tunawaona hapo wanaenda kule wiki mbili wamejifungia chumbani, wanaposti posti picha wako studio, wamerudi mjini hapa. Wewe umeshamuona Harmonize ameposti picha na msanii wote Marekani? Anazo picha kibao. Sawa. Chopa kwambia acha ujinga, piga kazi. Kwa hiyo wajitambue.
Neno moja kwa Harmonize kwa hapa alipofikia.
Kwangu mimi aendelee kufanya vizuri kama Yanga anavyofanya vizuri. Na aendelee kutoboa zaidi ya hapo. Na huko aliko kwa atoe madini huko Zanzibar ametolewa huko huko. Chuma cha pili kesho kutwa kinatoka huko huko. Sawa. Kwanza ninaombea atoe nyimbo kama 3 4 hivi. Huko huko. Alafu ndo arudi mjini hapa. Akirudi mjini hapa tujue tunafanyaje. Maana alafu kwanza mji, kwanza mimi naomba kwanza arudi. Mji umepoa ujue.
Jamaa rudi.
Hamna chachu mjini hapa, kina Mwijaku sio unaongea, kina Baba Levo sio unaongea, unaongea ongea upuuzi tu. Chachu hamna. Sasa Makonda akiamka mama alikoroga hili leo, mara amelipikia huku, mara huku amelikoroga huku, mara amechachuka huku, mara amechachulia huku, mara ameusu. Unajua, yani unajua zile media yani zinapishana tu ile. Unajua zile foleni yani. Hii sasa media hamna mchachuko mjini hapa, watu wamelala.
Kwa hiyo Makonde aje mjini mambo yaweze.
Sasa hivi kuna udaku kwa mapenzi mapenzi tu. Sasa tutaki mambo hayo sisi. Sisi tunataka kazi za muziki.
Sawa.
Huyu amemchana, huyu amemchana, huyu amemchana, huyu amemchana, huyu ndo tunataka sisi. Kwanza Mario mimi nilijuliwa hivi. Mbosso alivyotia huruma kwamba blaza afanya kazi, acha kuongea ongea. Kama ingekuwa mshauri wake ningeambia sikiliza, mjibu hivi. Dogo au blaza fanya kazi.
Bwana, huyo ni MENEJA Dingano amezungumza mambo mengi kuhusu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana ambaye alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz na baadaye Konde Boy akafungua lebo yake na kuita jina la Konde Gang. Harmonize yuko Marekani kama mnavyoona na vinjari kweli kweli, yupo kwenye tabasamu baada ya kupiga show Dallas Marekani. Ni hatua kubwa ambayo Harmonize ameifikia, kitu ambacho sasa hivi watu wengi hawaamini sehemu ambayo Harmonize ameifikia. Kwa hiyo MENEJA Dingano ameshatema nondo zake, katema madini mengi sana kupitia PTV Tanzania. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa.
Unaangalia PTV Tanzania.